Somo hili ni kwamba watu wengi wanapata matatizo kwa sababu hawaangalii wakati wao. Hawaangalii wakati wao. Ndio msisitizo wa Mungu mkubwa ndani yangu kukwambia kutokujua wakati wako kumesababisha matatizo kwako. Wakati wake anahitaji kutafuta wakati wake ili ajue namna ya kuutunza na kuutumia wakati wake. Kutafuta wakati, akiupata ili autunze huo wakati, autunze na autumie huo wakati. Kutafuta wakati ni jambo jingine, kuutunza wakati ni jambo jingine, na kuutumia wakati ni jambo jingine. Haya mambo matatu ni ya muhimu sana. Moja ya vitu ambavyo tunavyo leo, nitakaa sana kwenye maelezo, naweza nisikae sana kwenye neno, nitakaa sana kwenye maelezo, natamani uelewe kile Mungu anachotaka ukielewe. Moja ya kitu ambacho kinatusumbua wengi, wengi tunafanya mambo kwa sababu tumepata nafasi. Tunafanya mambo kwa sababu tumepata nafasi, sio kwa sababu ni wakati wetu wa kufanya mambo. Mambo mengi tunayafanya kwa sababu tumepata nafasi. Na ukiangalia mara nyingi kwenye maisha yetu kuna majuto, kuna mambo uliwahi kabla ya wakati na matokeo yake baadaye yakakufadhaisha, yakakuondolea amani, lakini kwa sababu uliwahi mapema. Moja ya aibu inayotuzunguka kwenye maisha yetu ni kwa sababu kuna mambo tuliwahi mapema. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuna wakati mwingine mambo yako mengi sana, mengi, hata ya kifamilia, hata ya kujitegemea, wakati mwingine hata kuolewa, hata kufanya kazi. Kuna mambo tunafanya haraka alafu tunapata matatizo, ndipo tunajua kwamba tuliwahi mapema. Haleluya.
Amen.
Majuto mengi kwa sababu tuliwahi kabla ya wakati. Haya majuto usifikirie tu kimwili, hata kiroho. Kuna mambo tunataka kuyafanya haraka haraka bila kujua ni wakati sahihi wa kufanya hayo mambo. Nini kinatokea? Majibu yake hayaji na hayatoki. Kwa nini? Kwa sababu sio wakati wake. Ni kweli umetoa nguvu zako, ni kweli umewekeza mtaji wako, ni kweli umewekeza, lakini wakati. Unajua ninachokurudisha hapa ni kwamba pamoja na Yesu kuwa na nguvu hakufanya vitu na madhara yake. Kuna madhara yake. Kila kitu ni chema kwenye wakati wake. Kila kitu ni chema kwenye wakati wake. Kila neno linafaa kwenye wakati wake. Kila neno linaweza likawa zuri, lakini kwenye wakati wake linafaa. Nje na wakati wake, hilo neno halitafanya kazi. Linaweza likageuka kuwa madhara. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukawa na kitu kizuri, lakini kwa sababu umekosea wakati, hicho kitu kizuri kinaweza kikageuka kuwa kibaya. Vyovyote vile, hata kama ni ushauri, hata kama ni msaada. Umejiuliza neno la Mungu, kuna kitu kinatokea mabaya kwenye ule ushauri. Nenda kaangalia wakati wa kufanya lile jambo ulikuwa ni sahihi. Haleluya.
Amina.
Shida sio ulichobeba, shida ni wakati. Na ndio maana Mungu alipotengeneza maisha yako, akaweka wakati wako, akatengeneza mambo kwenye mpangilio kwa ajili yako, kwenye wakati wako. Kwa ukitoa wakati wako, chochote utachokipangilia hakitapangika. Nenda kwenye mpangilio wa Mungu. Sawa? Kuna vitu wanyama aliwaumba kwa ajili ya mwanadamu. Sawa? Mimea aliumba kwa ajili ya mwanadamu, hata kama ilipendeza machoni pake, lakini aliviumba kwa ajili ya mwanadamu. Tunaelewana? Lakini nenda kaangalie alichokifanya Mungu. Mungu hakuanza kuumba mwanadamu. Mwanadamu alimfanya wa mwisho. Hivyo unaelewa? Kwa nini hiki kitu ambacho kinatakiwa kitawale Kikawa cha mwisho. Kwa nini alianza na mahitaji? Umeiangalia namna wewe usipojua muda wako vizuri, kuna mambo ambayo yalitakiwa yawe ya kwanza unaweka ya mwisho, na ya mwisho yanakuwa ya kwanza. Kwa hiyo nini kinachotokea? Hakuna mafanikio. Hakuna kitu kigumu kumsikiliza Mungu kwenye muda. Hakuna kitu kigumu kama hicho. Unasema kwa nini? Kwa mfumo huu anaweza akakwambia kitu simuelewe. Umejiuliza kama huyu mwanaume angeumbwa kwanza, alafu ghafla akaanza kuona Mungu ambavyo anatafuta mimea na kadhalika. Hivi unafikiri kwamba wangeelewana na Mungu? Eh? Unafikiri kungekuwa na mijadala mingapi? Yaani mimi unaniambia nikala manyasi? Hivi unaelewa? Kuna mambo Mungu anaweza kahitaji kwenye maisha yako yawe ya kwanza, lakini kwa sababu ya mtazamo ulio nao na hujui wakati wako unajikuta ghafla unataka yawe ya mwisho. Hata Mungu akikupa mambo uyafanye, huwezi kutafuta lipi la kwanza na lipi la pili na lipi la mwisho. Tunaingia kufanya yote. Tunachagua lililoona linatufaa sisi tunafanya. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana sasa matokeo yake, ukitaka uje ujaribu, fanya kitu hiki. Fanya kitu uweze kuelewa sasa. Fanya kitu hiki. Tafuta fedha, mtaji, sawa? Kanunue mahitaji ya nyumbani au vitu dukani. Kanunue vya mafuta kupaka, nunua vikorokoro vyote, vijaze nyumbani. Jaza nyumbani kwako. Alafu anza kutafuta duka, kibanda au mlango mnaita. Siku utapopata mlango ule, mtaji na vile kuta ndani vimeisha vyote. Alafu hauna hata mia. Hivi kuna mtu ameelewa kweli?
Amina.
Eh? Ujaribu namna hiyo utaelewa. Lakini ukianza kutafuta mlango, utapotafuta hivi, utaenda kwa utaratibu na biashara utaona mtaji wako. Atakuja mama Isaya anasema, wewe ulisema una pesa mna ninazo wewe. Sukari shilingi ngapi? 3,000, 4,000, sukari shilingi ngapi? 3,000. Wewe na 500, na 500. Ingine nitamaliziaga. Unakuta vimeisha, hakuna kitu. Wewe mwenyewe huwezi kwenda kununua kitu dukani, vipo. Unapaka hiki mafuta unakuta haya haya fine. Chukua mengine. Watoto wanachukua mengine. Maana watoto wamekaa. Kama wewe zaliwa kwenye familia wanaouza duka, kaangalie meno ya watoto yamelika. Akiingia anachota hata kama ni sukari guru, haya angalie. Anabeba. Anafikiri bibi ndogo ndogo, ataenda kula huko. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Shida iko wapi? Shida iko kwenye wakati. Kwenye nini?
Wakati.
Wakati. Wakati. Wakati. Kwa sababu kuna vitu vinaweza visionekane vya maana kwenye maisha yako, sawa? Lakini ndio vitu ambavyo Mungu anataka kuanza navyo. Unafikiri kwa nini walokole wengi wanashindana na Mungu? Kwa sababu vile Mungu anavyotaka waanze navyo huwa vinaonekana vina maana kwao. Kwa mfano, nitolee mfano tu. Tolee mfano. Tolee mfano. Tolee mfano tu. Wewe si umeokoka eh? Si umeokoka? Wakati unaokoka kulikuwa na maadui wa familia wa mwanzo na kulikuwa na maadui wako wa mwanzo na wengine baada ya kuokoka. Sio hivyo? Alafu ghafla Mungu anataka upatane na maadui zako. Anasema samehe mara 70. Eh? Ole wake anayekwaza na anayekwazika. Utazikuta hizo kanuni wakati unaanza. Sawa? Alafu unafika mahali unaona kabisa kabisa kuna watu wengine Mungu anataka ukatengeneze nao hata kama wewe hujakorofishana nao. Unafikiri ni rahisi kumwelewa Mungu wako? Nenda kaangalia Wakristo wengi hawafanikiwi. Ndani yao Hawako tayari kutengeneza upatanisho na maadui zao. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa sababu swala la kupatana wanafikiri ni swala ambalo Mungu tu anataka kujifurahisha. Kumbe Mungu anataka upatane na wale maadui zako kwa ajili yako. Siku moja Mungu akawa ananiambia, nilikuwa nakaa na mke wangu,